Very amazing.
Yeah.
Okay, baada ya kujua masuala ya NFTs pia kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimeshika mwaka sana mwaka jana ambayo ilikuwa ni masuala ya government mbalimbali kuregulate cryptos.
Yeah. Hey, compliance.
This was the hottest cake. Hii ilikuwa ni hottest cake mwaka jana kwa sababu tukiangalia masuala ya SEC, ila kuna vitu viwili.
Yeah. Yeah.
Unajua binadamu we are opportunistics. Yaani waka tunaangalia vitu ambavyo vinatupatia sisi faida, then we dive in in either two ways. I can go to something ambacho kipo kipya nikatafuta chance ya mimi kutengeneza pesa nikiwasaidia watu, which is a good thing and we like this.
Yeah.
Lakini sometimes binadamu anakuwa wako greedy, eh. Mtu anaona kuna chance anaingia pale, anakuwa anafanya vitu ambavyo haviko sahihi, lakini in the end anatoa services, watu wengine wakaridhika, akawa sawa, lakini at the same time anakuwa na destroy order ambayo iko na serikali au vingine.
Yani nikwambie kitu.
Yeah.
Hii matter ya compliance na regulation.
Yeah.
At some point watu ambao wanapenda crypto wanaweza wakaichukia serikali, lakini I think they are trying their level best to modulate the situation.
Vitu vikae sawa kwa kila mtu.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mwaka 2017 kama sikosei, ukiachana na mwaka 2022 mwaka jana,
Yeah.
hype ya cryptocurrency na blockchain industry ilivyokuwa inakuja, especially Bitcoin ilivyokuwa inapanda kwa speed vile, ilifanya watu wengine pia wakaanza kufikiria, "Ah, so this is our internet magical money."
Yeah.
So because many people, they do not understand, those people who were brave enough to create something on a website wakaelezea kwamba this thing iko hivi, iko vile, iko vile, ilikuwa rahisi wao kuwakamata.
Yeah.
Mimi I'm telling you, kuna jamaa mmoja anaitwa Ray somebody alitengeneza kampuni inaitwa Centra, kama ushawahi kuisikia. Centra waliibua kipindi kile Bitcoin inapanda sana 2017, 2018 pale, na walitengeneza ile kampuni I watched the documentary, walisema wenyewe walitengeneza tu website tu, lakini wenyewe walisema kwamba wanataka wa introduce debit card ambayo itakuwa inakusaidia kutumia crypto kwenye daily life expenditures. Guess what?
What amazing idea.
Guess what walioingia kwenye mkenge?
Yeah.
Floyd Mayweather aliweka dola 200,000. Kina DJ Khaled waliweka hela huko.
Yeah,
Kama kuna clip moja ushai kuiona, DJ Khaled anasema, "Man, I met this guy, ma crypto, Bitcoin, Ethereum." Sasa wale ni watu ambao wana knowledge kwenye mziki, lakini kuja kwenye crypto hawajui kitu. Kwa wanaweza akawashwa tu na wenyewe akaona, "Yeah, this is a new technology and I'm the artist, I'm famous, nikiongea kitu watu watajua." Trust me, ile kampuni ilikuwa ni scam. Ila walivyoongea kina Mayweather, "Yo, I'm having my own debit card from Centra and I'm buying some stuff," watu waliweka pesa vibaya mno.
na ikawa.
Hiyo jamaa, hiyo dogo I raised more than 4.9 million US dollars, I think in a very few few days. Ilifika sasa akafika mpaka 32 something million. So unakuta watu wengi sana kwenye industry hii wamekuwa wakiingia kwa kuamini maneno ya watu, sio kuielewa logic. And that's the reason why many people have lost so much money. And I think we are going to share some of the details ya hii story za mambo ya Centra na makampuni mengine.
Yeah.
Mimi hata nishai kupata simu sometimes anasema kuna sometime kuna nani, kuna siku Fred Vunjabei alikuwa anaongea kuhusu crypto stuff, and Fred Vunjabei ni mfanyabiashara wa nguo. He's having an influence, lakini does not mean he knows about crypto. He anasikia kuhusu crypto, lakini sometimes it's good hata wewe unapokuwa unasikia kitu, just go and do a due diligence. This industry is new, many people, they do not understand stuff, so ni vizuri ukafanya due diligence ili upate kujua is it something right for you by measuring the challenges and the profit side.
Yeah, so hiyo ndo ina make sense why the government steps in in this kind of things. Kwa sababu ukiacha tu watu wawe free hivi hivi, people will be prey.
Yeah, the government should do that. Oh.
Kwa hiyo ina maana government kuja kufanya regulations imekuwa ni kitu kizuri sana at some point.
Ni kizuri japokuwa sometimes watu wanakasirika and all that, lakini I think it's necessary kwa sababu angalia, kuna wallet kwa mfano Tornado.
As I said,
Si unajua imestopishwa Marekani. Yeah, ilikuwa ukituma coin kwenye wallet ikiingia haijulikani imeingia kwenye wallet gani, inajichanganya kwenye wallet kibao, alafu ikitoka inatoka na address nyingine.
yeah, it was bad. Wallet gani ya?
So kujua kwamba hii hela iliyopitia kwenye address hii imetokea na address ile, huwezi kujua. Sasa ile ilikuwa ni fraudulent, unaona?
Yeah.
Sasa uhuru unakuwa umezidi, na ndio maana sasa ukiangalia saa hizi kwenye regulation part, so unaona hata Kenya mambo ya Worldcoin, walikuwa wanafanya scanning iris. Sam Altman alikuwa na idea nzuri, lakini imefika sasa hii government ikapata wasiwasi kwamba hizi data zinazokusanya zinaenda kutumika kiusahihi. So wanajaribu kutengeneza nini tunasema wana stabilize na kumodulate speed iwe ina accuracy pia, kwa sababu usipofanya hivyo the chances of people losing money is bigger. Na ndio maana kama unavyoona Inkryptus walichokifanya, wamejua kwamba CeFi ina mapungufu yake na DeFi pia ina extremity ya uhuru. Kwa at the end of the day, kama hivi vitu ukichukua DeFi properties ambazo ni nzuri na CeFi properties ambazo ni nzuri ukaziblend pamoja ukapata hybrid financial service, I think it's better. Hata government ni rahisi kumodulate Lakini kuwa DeFi straight, yani ikiwa ni decentralized 100%, kuna changamoto zake pia.
Yeah, actually hiyo ni wazi kabisa. Kwa hiyo tunaweza kuona mambo mengi mwaka jana, masuala ya regulation, Binance pia walipitia mkasi wa nani wa serikali pale SEC. Wakaangalia. Hii inasaidia. It's said a lot of things, lakini ukweli ni kwamba lazima regulation iwepo, kwa sababu tunajua kwamba people will always be trying to get something out of people.
And by the way, about hiyo Binance, I think people should know. Actually, the good thing tulifanya explanation ya video so people can follow the last video that we posted. Tuliongelea kuhusu issue ya Binance, lakini pia nadhani kuna kesi ya Ripple, walifanya kesi kwa miaka 2 against United States Security Exchange. Lakini Ripple walishinda. So stuffs zipo. The only thing that they are trying to do is to put some obstacles to see if there is a necessity to keep that business going or whatever. So unaona sometimes mistakes zipo. Every business has a mistakes. Sio hata Binance ukiangalia walifanya mistake ambayo ni doable. Yaani ukiangalia ni mistake ambayo it's common to different places. Different companies, sio za crypto peke yake. Ndio maana ukuta CEO aliamua kutake responsibility ili kampuni iendelee.
Yeah, ni kitu kizuri.
Yeah, ni kitu kizuri. So yeah.
Yeah.